After kukuletea pale mwanzoni faida ambazo bado hujatambua kuhusu bangi, leo hii ama wakati huu ningependa kukueleza kuhusu madhara ambayo bangi husababisha katika mwili wako. Sababu tano ambazo unafaa at least uzifuatilie uweze kuweka bangi chini ama kando. Bangi, kancha, marijuana, machani, nyasi, kaya, msuba. Haya ni orodha ambayo majina ambayo vijana hutumia, watu ambao hutumia. Na ni orodha ambayo ni refu na haiwezi kukamilika. Na jinsi ambayo nilisema, bangi ni mmea ambao umekuwa kwa miaka mingi na imekuwa na manufaa tofauti tofauti, na matumizi yake pia iko tofauti tofauti. Kuna wale wanakunywa, kuna wale huchemsha, kuna wale hupika, kuna wale hukunywa, kuna wale huvuta. Now, haya ni madhara tano ambayo yanafaa uzingatie ili uweke bangi kando. Kuishiwa maji mwilini. Bangi inakufanya unaishiwa maji mwilini. Hii ni ile wakati umeanza kufeel uko high, lakini wakati unakunywa maji zinashuka, unakuwa low. Yaani maji yanakata ile steam ambayo watu huwa nayo, na hali hii ni hatari, kwani maji yanahitajika katika mwili wako kwa wingi ili kusaidia kuondoa sumu zinazotokana na vyakula na vinywaji pamoja na hewa chafu. Okay? Okay? I hope you got that one right. And then pia number 2 ni kuwa bangi husababisha watu call kuwa na mawenge, hali ya kujishtukia na pia hali ya kuwa na mawazo ya kiakili. Samahani sana, samahani sana kwa hilo. Ni simu miongoni mwa simu ya wateja ambao wanaendelea kuuliza maswali na pia kusikiliza na kufuatilia chaneli ya Afya Muhimu, ikiwemo jinsi ambayo nimekuwa nikisema inakusaidia kupungua kuwa na mawenge. Hii ni hali ya kuna uchunguzi ambao ulifanywa na kuwa ili ni vipi naweza eleza hii kama unaelewa mawenge, haswa wakati uko hai na pia unapokuwa low sauti hurudi, lakini wakati unakuwa high sauti yako inakuwa mzito, ni kama ungali umewekwa katika mtungi fulani, inakuwa ni kama nasikia kwa ukubwa sana, unaongea kwa sauti kubwa sana. Hii ni hali ya kuwa na mawenge, na sometimes huwahi kirekodi katika hali ile ambayo umetumia marijuana ama bangi, utasikia jinsi ambavyo sauti yako ilivyo. Number 3, kitu ambacho kinaweza kufanya uache bangi ama kitu ambacho inafaa uzingatie ili wewe kuacha bangi ni kuona kila kitu iko sawa, kwa sababu wakati unatumia hiyo bangi, imani ni hakika kuwa mambo yote yasionekane, basi kuwa kinyume na matarajio. Bangi inaweza kukutanganya, bangi inaweza kukutanganya kwa njia mingi na imekuwa ikitanganya watu kwa njia mingi, na hivi ni kuwa kila kitu iko sawa, kumbe sivyo. Busara ni kweli ipo katika kutambua kuwa hujui kitu. Akili na utatizi imeonekana, ingawa maendeleo na maonyesho na research ambayo inaendelea inaonyesha kuwa kuitumia bangi kwa nadra binafsi na thin Udadisi ni muhimu sana. Ili usije ukakaa kifungoni kuhoji ndoto zangu, tabia zangu, imani yangu na kila nyanza ya maisha yangu. Ni vizuri kwangu mimi naona ni ukombozi tosha kuwacha utumiaji wa marijuana. Kukosa uangavu wa fikra. Kukosa uangavu wa fikra, hii ni jambo ambalo ni la kawaida na wengi limekuwa likiudhuru. Ingawa asilimia 99 ya mawazo anayowaza binadamu hayana faida, kujenga tabia na kuchagua kipindi cha kuwaza afya, amani, furaha kwangu ni ukombozi tosha. Wengi tunajichanganya kuwa tunavuta bangi, kumbe tuna halisia tunavutwa na bangi. Wengi wenu mnavutwa na bangi, sio kuvuta bangi, maana hamwitumii vizuri. Naam, ushauri wangu kwako, epuka bangi, epuka matumiaji ya bangi. Kuathirika kiuchumi, kuathirika kiuchumi in a way that ile hela, ile senti ambayo unatumia kuvuta bangi ingelikuwa imekusaidia kutengeneza kitu moja mbili. Ungekuwa umenunua sukari kwa nyumba, ungekuwa umenunulia watoto chakula, ungelikuwa umefanya kitu ingine ya muhimu, ungekuwa umetengeneza savings hata kama ni 50 bob. Ni muhimu sana katika maisha yako. So pia kuathirika kwa uchumi. Nikiwa nimeyasema haya, nitakuomba ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe na kubonyeza subscribe na kushare Afya Muhimu OnlineTV, YouTube channel, Facebook page, Instagram, Twitter na pia pale LinkedIn uweze kufaidika. Asante sana. Nimekuwa wako Ramadhan Nasoro. Epuka bangi. Bangi ina madhara katika afya yako. Okay? I hope umenielewa mzuri.